So hii ni water dispenser ambayo ndio umeiona mwanzo kabisa kwenye video. Hii ndio box ambayo imekuja pamoja na hii water dispenser. Sasa utakapopokea hii water dispenser, ndani ya hili box utakutana na hiyo water dispenser yenyewe. Kuna hii pipe ambayo ndio utaichomeka kwenye water dispenser na utaingiza ndani ya chupa ya maji. Utapata hii USB cable ambayo ndio itaichomeka kwenye water dispenser uicharge kabla ya kutumia hiyo water dispenser. Na hii ya mwisho ni silicone pipe ambayo hii utaichomeka kwenye outlet ya maji ili wewe unaweza kukinga maji yako. So ngoja nikaiunganishe hii mashine then nitakuonyesha namna gani inavyofanya kazi. So nataka nikuonyeshe namna gani ambavyo nimeunganisha hii mashine kwanza. Hii ndo mashine yenyewe na hii ndo ile silicone pipe. Kwa hiyo ninachofanya, au utanisamehe kuna makelele kidogo sababu ya ujenzi. Hii silicone pipe inaingia hapa mbele kwenye hii water outlet, utaichomeka kama hivyo unavyoona hapo. Then kuna hii pipe yake inaingia huku chini ambayo nitaichomeka hapo. Sasa hapa nitatumia mfano, nitachukua hii chupa ndogo, lakini obviously hii mashine ni nzuri kwa zile chupa kubwa. Instead ukawa unamimina maji, unakuwa tu unatumia hii mashine, lakini hii nitaitumia kama mfano. Kwa hiyo hii ndio chupa yangu hapa, na hii mashine nishai charge, kwa hiyo hapa ina charge tayari. Nitaichukua nitaingiza ndani kama hivi, kama unavyoona. Na huu waya hautakiwi kujikunja huku ndani, unatakiwa uwe straight. Ndio maana nikasema inabidi uwe na ile chupa kubwa kabisa ya maji. Kwa hiyo unaona nikibonyeza hapa, nadhani unaweza kuona maji yanatoka kama hivyo. Nikiweka hivi kondo hivyo. So kuna mambo machache ya kuzingatia katika utunzaji wa hii mashine ili uweze kukaa nayo kwa muda mrefu. Kwanza kabisa, unapohitaji kuosha hii mashine, hakikisha unafuta na kitambaa chenye unyevu unyevu, unafuta labda huku nje pamoja na hapa ndani, na utaingiza kitambaa na utafuta tu kwenye hii outlet yake ya maji, lakini hakikisha huingizi hii mashine kwenye maji yote, la sivyo utaiharibu hii mashine. Jambo jingine ni kwamba hii silicone pipe ukihitaji kuiosha, utaichomoa hapa kwenye mashine yake. Then kama utahitaji kuosha kwa maji ya moto, hakikisha uiache kwa muda mrefu, labda dakika 5 na kuendelea, la sivyo utaiharibu. Na kitu cha mwisho kabisa ni kwamba hii mashine usiitumie kwenye baadhi ya liquids kama mafuta, alcohol na maji yanayozidi degree 55. Ukifanya hivyo then utakaa nayo kwa muda mrefu sana. So kama umependa hii video usiache kulike, lakini pia share na mtu mwingine, na usiache kufollow na kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification video mpya itakapotoka.